Au kweli uko vipi kwenye hili?
La kwenye hilo bana si, no comment, lakini nahisi mliona wenyewe waandishi habari mliona kuanzia Mbosso alivyotoka, vilikuwepo vitu vingi sana wazungumzia watu, kuna msanii sasa hivi anataka kukaribishwa na nini. Kwa taarifa kama vile na sisi tunazipokea kama vile na nini tunapata, kwa tunakuwa kila mtu anawish kwamba nikipata nafasi ile naweza nikafanya kitu, lakini inakuwa iko mbali, far away. Unakuwa huwezi kwenda moja kwa moja kwamba hii nafasi naweza nikaenda kuipigania, kwa sababu si nafasi ya kupigania kaka. Yaani nafasi mtu anakutazama na kuona kwa sababu ana kitu. Yeah.
Wasafi ni unatamani kuwa sehemu ya Wasafi, na kama pia labda inawezekana ishatokea unatuficha sisi hapa hatuwezi kujua, lakini Wasafi ni lebo ya namna gani ambapo kwako ukitazama?
Kwa Wasafi anaweza sema ni
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kabisa kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha and of course kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea zile stori zote kali ambazo wewe unazipenda. Na katika jukumu hilo pia leo niko na exclusive interview na ndugu yangu hapa pembeni, na Beno, miongoni mwa wasanii ambao wazuri sana wanaokuja katika mziki wa Bongo Flava, na stori nyingi sana za kuzungumza naye kiukweli, hasa ni nyingi sana kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Kiukweli huu mchakato wake hapa katikati kuna stori nyingi sana kusaidia kwenye hizi lebo zetu kubwa hapa Tanzania na michongo mingine pia inaendeleaje. Blaza, inakuwaje?
Kama kawaida, kama kawaida.
Tuko vizuri?
Tuko sawa.
Na Beno nimepatia jina, si ndio?
Yeah, jina la sahihi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini na Beno na sio jina jingine, labda Vanilla, sijui Strawberry, wengine wanajiita hivyo, Almasi?
Kila mtu anakuwa na intensive ya kwake, jinsi anavyofikiria namna gani afikishe watu ujumbe, jina gani inaweza ikasababisha mtu watu akisikia wenyewe asema huyu ni mtu gani, kwenda kuangalia vitu ambavyo viko ndani pia. Yeah.
Na Beno nataka nipate mimi nilisikia tu nikaambiwa kwamba wewe original yako ni kutoka Kigoma. Nataka nifahamu safari yako ya kuanzia Kigoma mpaka kuja huku ilikuwaje pia, na ni mziki tu ambao pia umekuleta ama kulikuwa na harakati zingine, na kwa nini pia uliamua kufanya mziki ukaja huku?
Safari yangu naweza kuzungumzia ilikuwa na vitu vingi sana. Kwanza kufika Dar kwa mara ya kwanza kabisa nilifika kama mwalimu. Ya mwalimu. Nilipigiwa simu na ndugu yangu mmoja ambaye tunatoka kijiji kimoja, kipindi hicho niko chuo Njombe. Sasa huko Njombe nikawa nasoma clinical medicine. Baadaye maisha yakawa yananigonga. Sasa baadaye nikawa napiga simu nyumbani, bana nataka kurudi. Kwa hiyo ikajitokeza mtu akanipigia simu, bana tumesikia bana wewe ni mwalimu mzuri, umefundisha shule Nyabuyange na nini. Nikamwambia yeah, ni mimi. Unaweza kunifundisha watoto wangu kila ukifunga? Nikamwambia sio kesi sana, kwa sababu mwenyewe mahitaji yangu mwenyewe hanitoshi. Kwa hiyo kaanzia hapo ndo tukaanza kuwasiliana naye na nini, akanitumia nauli ya kwanza kabisa kwamba bana inabidi uje Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza nimekanyaga kwa ajili ya kufundisha tu wanafunzi, sio muziki. Yeah.
Mziki ulianzaje? Ulianza mwaka gani na mpaka sasa hivi tukoje?
Muziki nimeanza kitambo sana, kitambo sana. Ila issue ambayo ilikuwa tata ni kwa kuingia studio. Mimi sikuwahi kuwa na imani kwamba na mimi naweza kaa na sauti nzuri. Unajua zile, kwa sababu studio bana kuna vitu vingi.
Ya kweli.
Ya unaweza ukaingia studio alafu unashangaa unaimba, alafu nasikia ile sauti iliyotoka, wewe unashangaa mbona kama huyu jamaa anaimba vizuri kwa mimi alafu sauti inayotoka ni mbaya. Je, mimi inakuwaje?
Itakuwaje kwa upande wangu?
Kwa hiyo ilikuwa nakuwa ni mwoga sana. Kwa hiyo nikajikuta tu nachangia hoja tu, msanii kama naimba nachangia hoja, bwana unajua ungeweka sauti hivi na nini,
Vichumbeza.
hivyo tu man. Yeah. Ya vika kidogo na watu wanaweka big up, mwanangu anafanya kitu, mwanangu akishauri kitu anatoa kitu, akiweka neno lake kali hivyo, yani nikaanza hivyo hivyo kukua kisanaa. Yeah.
Wasanii wengi ambao wanaanza mziki wengi waga wanatamani sana kuwa katika lebo kubwa hizi aweze kupushwa kimziki wake. Kwa upande wako wewe hasa kujisimamia peke yako mpaka sasa hivi, ni vitu gani ambavyo unakutana nazo sana na ugumu ukoje hasa na urahisi wake pia?
Yeah, of course kila msanii, yani ndoto ya msanii ni kuwa katika lebo kubwa, yani hiyo ndo ndoto ya kila msanii. Unajua lebo kubwa inakusaidia kwanza kutengeneza akili, kufikiria vikubwa zaidi. Unajua msanii ambaye kawaida, yani ile kawaida mwanangu amekaa mahali anaweza kafikiria matuzo magrami, matuzo makubwa ya Afrika. Kwa sababu unakuwa unawaza vitu vingi. Kwanza unawaza namna gani utapata jina. Unakuwa na nyimbo ambazo ni huwezi kujua ni hiti. Unajua Hiti, kuna hiti ya kutengenezwa, kuna hiti kutoka on the ground kwenda kwenye studio. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaweza kuvitengeneza ambavyo haviko imara. Ila ukiwa kwenye lebo ambazo ni kubwa zinakusaidia kwanza kukua kiakili pia kukutengenezea uwezo kwa unajua kabisa muziki nikifanya hivi, hizi step unazokuwa nazipiga zinakuwa ni step zinazoeleweka. Kwa hiyo lazima ni ndoto ya kila msanii yote wa kufanya katika lebo kubwa.
Kuna taarifa ambazo mimi nilizipokea kwamba nikaambiwa wewe na watu kama Liza ni watu wako wa karibu sana ambao ni sehemu kutoka moja, si ndio? Kigoma hiyo. Na nikaambiwa pia kuna taarifa za wewe kwamba bwana utakuwa usainiwa Wasafi. Zile stories zikoje? Na msanii ambaye Diamond ametangaza kuwasainisha mikataba, au kweli uko vipi kwenye hili?
La kwenye hilo bana si, no comment, lakini nahisi mliona wenyewe waandishi habari mliona kuanzia Mbosso alivyotoka, vilikuwepo vitu vingi sana wazungumzia watu, kuna msanii sasa hivi anataka kukaribishwa na nini. Kwa taarifa kama vile na sisi tunazipokea kama vile na nini tunapata, kwa tunakuwa kila mtu anawish kwamba nikipata nafasi ile naweza nikafanya kitu, lakini inakuwa iko mbali, far away. Unakuwa huwezi kwenda moja kwa moja kwamba hii nafasi naweza nikaenda kuipigania, kwa sababu si nafasi ya kupigania kaka. Yaani nafasi mtu anakutazama na kuona kwa sababu ana kitu. Yeah.
Wasafi ni unatamani kuwa sehemu ya Wasafi, na kama pia labda inawezekana ishatokea unatuficha sisi hapa hatuwezi kujua, lakini Wasafi ni lebo ya namna gani ambapo kwako ukitazama?
Kwa Wasafi anaweza sema ni lebo ambayo ni kubwa. Yaani lebo ambayo wasanii wengi wamepita, tumewaona kina Harmonize wamepita pale, kina nani wamepita. Kwa hiyo unajifunza kitu, unajua mtu anajifunza kwenye mafanikio ni mtu mmoja ambaye ana akili kubwa sana kuliko yule anajifunza kwa watu walioferi. Kwa sababu mimi nikiangalia watu waliofaulu wananipa moyo, wananipa nguvu ya kupambania, kama na mimi nikiwa kama wao naweza nikafika mahali ikawa niko vizuri. Kwa sababu ukiangalia kama Mbosso sasa hivi huwezi kumzungumzia katika level ambayo ametoka nayo kijijini. Yaani unamzungumzia katika level nyingine ya kisanaa, level nyingine ya kimaisha, level nyingine ya kila kitu, akistaa kila kitu unazungumzia hicho. Kwa hata mimi ningepata bahati hiyo, I wish naweza nikafanya kazi, kwa sababu ndio matamanio yangu.
Ile kwamba wasanii wanavyokuwa wanatoka Wasafi wengi hasa wanakuwa wanatajwa kama wanashuka kimziki, kari yao inaonekana kama kuyumba hivi kimana namna moja, magomvi pia na Wasafi na nini. Kwako wewe hasa unadhani kwa nini hasa wengi wakifanikiwa wanaomba kuondoka? Unadhani kwa nini ile ipo?
Kwa sababu mimi nachokuwa nakiamini, yani sasa na mpira. Si unajua mpira mchezaji anasaini mkataba. Si umeelewa? Kwa ule mkataba unapokuwa umeisha, manake yeye mwenyewe ndo anaamua niongeze mkataba au nisiongeze. Kwa naamini hata kwenye game ya muziki, kwenye zile lebo kubwa, watu wanaingia kwenye mkataba kama ni miaka miwili, miaka miwili, miaka mitatu. Kwa wewe mwenyewe unaamua miaka mitatu yangu nimemaliza salama. Je, nina uwezo, nina power kuweza kujitegemea au niongeze mtu mwingine? Na kuna muda unaweza ukawa unatamani kuongeza pia, halafu management ikaona kabisa huu muda sio kuongeza tena. Kuna haja ya kuingiza nguvu mpya, watoto wengine wanahitaji kupata vitu fulani. Kwa kuna vitu vingi sana kwenye hii mikataba, kuna vitu vingi vimejificha.
Watu wanazungumza sana kuhusu kitendawili cha msanii gani ambaye atakuja kuijaza O2 Arena ijazwe, ama hata kama tu pale Benjamin Mkapa pale itokee msanii apajaze pia. Kwa upande wako wewe unaweza kujaza ukumbi gani hasa Tanzania hapa kwako wewe hasa ukipewa nafasi?
Kujizungumzia kwa sasa hivi ni uongo, lakini tunajifunza sana vitu vingi kwa wasanii hao ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza kwa sababu unaona kila mtu ana kwenye engo yake kuna namna fulani ana tight. Ukisikia kuna mtu ana sound nzuri, utasikia kuna mtu anaweza kadansi, anacheza muziki, kuna mtu anatoa hit kila siku. Kuna mtu kuna vitu vingi vya kujifunza, lazima ukae makini unajifunza kila siku kila siku kila siku. Kwa katika hoja ya kujaza viwanja vya nini, kwa sababu tunaweza kusema ni namna gani wewe umefanya utafiti wa kina kwamba mziki huu wa kizazi kipya namna gani ni upeleke kiasi ambacho kwamba watu wenyewe wanaamini this is true talent.
Unaweza kujaza O2 Arena? Ndio au hapana?
Kwa saizi hapana.
Hapana.
Yeah.
Diamond au Alikiba?
No comment.
No comment.
Yeah.
Konde Gang, Kings Music. Lebo gani ukatamani kuwepo?
No comment. Yeah.
Nataka niangalie sasa hivi una project ngapi ambazo tayari zishatoka?
Sasa hivi na project tatu ambazo zishatoka. Yeah. Ya kwanza wanajisumbua, ya pili nikubalie, ya tatu sasa hivi kwa wapi?
Wapi?
Yeah.
Tamba sana sasa hivi.
Ya hiyo wapi ndo kazi ambayo ni nzuri pia.
Tumalize kwa kuwapa watu akapela wasikie chochote kitu. Je, yaliyomo yamo kweli yanayosemwa na Beno kweli yapo?
Ya.
Hebu tu hapa.
Eti ugonjwa wangu fango fango, mimi nilizaliwa nao, hata kifafa watakuweka vikao. Kuna muda wala ina paralazi miguu natembea kama mwizi. Kuna muda wala kuna muda wala inapoteza ni nguvu za kutembea na watu wa karibu sana. Aye, ila nahisi kama karibu, nahisi kama yenye mababu au ameshaandikwa kwa kitabu nani. Aye.
Noma sana, noma sana. Mwanangu wewe na sisi ndio wewe msanii wa Wasafi. Sema unatuficha mwanangu. Wewe utakuwa ndio wewe mwanangu.
Hapana.
Wewe utakuwa ndio wewe mwanangu.
Hapana.
Unatuficha.
Hapana.
Unaambia nini mashabiki zako ambao wanakusema sasa hivi?
Wasapoti kazi, waendelee kuniamini pia, na mimi naendelea kupambania namna gani nitengeneze kazi ambazo zinawatia watu faraja. Unajua mziki unasababisha mtu unakuwa faraja pia. Unapokuwa unasikiza mziki unajua kabisa msanii kwa namna fulani ameeleza maisha fulani ambayo watu wengi wanapitia pia. Kwa kiwa anasikiza kazi na nini, kuna vitu vingi na
Ila kwenye live uko vizuri.
of course ndio mziki naupenda. Yaani katika mziki ambao naupenda ni live.
Master J akija hapa hatuwezi kusikia sana. Wanabana pua huyo. Haiwezi kusema hiyo, tusitegemee hiyo comment hiyo.
Hizo ni comment ambazo yani huwezi kumzuia mtu kuongea. Yani mtu kile kitu anachokiwish ndio huwa lazima akizungumzie, kwa sababu ukizungumzia kubana pua ni style, hata na inawezekana ni style ambayo kila mtu anaamua kuizungumzia, lakini mziki ni universal. Yani ni universal, yani unaimba katika style yoyote.
La mwisho, Instagram unatumia jina gani hasa, watu wanakupataje? YouTube pia?
Wanapenda kwa jina la Beno.
Beno.
Na Beno, yani sehemu zote.
Bana, mimi niko napiga story na Beno. Na Beno bana amezunguka mambo mengi sana, ametuambia kuhusu namna gani ambavyo alianza mziki pia. Of course nimemchimba chimba kujua namna gani bana yupo kwenye lebo gani hizi chache ambazo tamani, lakini amekuwa mjanja bana, amenifichia. Lakini tutaendelea kupiga naye story mara kwa mara, atakuja tuambie bana. Of course mimi napenda jamaa, of course ana kipaji sana. Unaweza kumsikia pia kwenye live akiwa anaimba, jamani noma sana. Mimi naitwa Vigala 26 Victor Madaha, ni Bongo Plus TV. Asante.